SHERYL GABRIELLA amejipata pabaya baada ya kuomba Wakenya wamsaidie kuchangisha pesa za kuzika baba yake, baba yake mzazi mwenye alitupanga mama yake. Mama yake akalea SHERYL GABRIELLA single-handedly mpaka akakuwa mtu mzima. Sisi tunaishingi kujua ya kwamba Gabriella anakuanga na single mother, baba yake hakuwahi mulea. Huyu msichana guys anajua vizuri kabisa kabisa baba yake hakumlea, badala amuchukie. Imagine wakati baba yake ameonyeshwa video za mtoto wake. Unajua wakati SHERYL GABRIELLA alikuwa star, ladies and gentlemen, guys, watu wamekuwa wakishare hizo video za mtoto wake, vile ni content creator, vile anafanya vizuri, vile ni tajiri. Unaona, sasa baba ni kama amekuwa akitakanga kuomba SHERYL GABRIELLA msamaha ya kutomlea ama ya kutoishi na wao na mama yake. Alafu all of a sudden my friend, watu kwa kina baba wanakuja na video za SHERYL GABRIELLA akinyonga ama akinyongesha wanaume kwa mtandao. Imagine uchi wa mtoto wako. Ile aibu inasemekana baba ya Sheryl aliona, alishindwa kuvumilia hadi akakufa.
Ile stress na hata attack ulipatia baba yako, ameona afadhali hata asikae kwa hii dunia, ili aende apumzike. Ukajiona superstar. Video zako za nude zinasambazwa dunia mzima, Kenya mzima, ukajiona we ni superstar, mpaka ukaja hapo ukatusi watu ati don't compare me to your broke girlfriends. Ukatuonyesha vile unatumia latest iPhone, unaishi kwa mansion, unaendesha gari yako, uko na pesa. Ukatuambia per day unatengeza thousands of shillings, Kenya shillings. Sasa umekuja kutuwekea namba atuchangishiwe uende uzike baba yako. Pole, umepoteza baba yako mzazi. Kupoteza mzazi ni kitu chungu, lakini tulikuambia you are yet to see things. Bado hujaona mambo. Mkiambiwa watu wanawatumia mnafikiri ni mchezo. You are still young na utaona mambo mingi sana kwa life yako. Hii mambo yote umejiletea my dear. Hii mambo yote wewe ndio umejiletea. Hii mambo yote umejiletea wewe mwenyewe. Wakati wasichana kwa community yako wanaletea Kenya heshima kwa kushinda medali za dhahabu, bronze huku wakikimbia, wewe ulikuwa the first. Your community is very angry with you. Wako na hasira sana na wewe, na utaona soon.
Mimi ndio nani?
Usituletee hizo paybill zako na namba zako ati tukuchangie. Si uliita watu broke. Sasa watu broke watakuchangia nini? Wewe si ni tajiri?
Kasema sifiki mbale. Sasa nimejipata.
Na baada ya yeye kukufa, badala ya SHERYL GABRIELLA my friend atumie familia ya kwa kina baba 50,000 ya jeneza, alafu ajipeleke kwa yani ajipeleke siku ya mazishi kuzika baba yake. Sasa hivi anakuja kuambia Wakenya wamsaidie kuchangisha pesa azike baba yake, knowing very well ya kwamba hiyo ni njia ya kutapeli Wakenya after juzi kutusi Wakenya akiwaambianga vile yeye ni tajiri, vile yeye wanga anatengeneza 300,000 wakati amefanya advertisement moja.
One brand that I work with pays me 350,000. One brand. Another brand I work with pays me 130,000 per month. For one video, that is for one video. Another brand I work with pays me, I think this is the smallest brand I work for, by the way, pays me 60,000 per month. That's the smallest paycheck I receive monthly, 60,000. And then you compare me with your girlfriend living in a single room. Eti heri niishi single room. I was trying to pressure. My friend, if you were put in my position, If you were put in my position, you will not even survive one day.
Unaona, wakati analipwa sijui 200,000 advertisement nyingine. So huyu msichana anaambia watu vile yeye ni tajiri. Alikuwa anakuja kwa mtandao akibragia watu vile ambavyo hata kuingia tu live kwa TikTok alitengeneza 480 something dollars. Hiyo ni wakati mmoja. So huyu msichana anatengeneza pesa ngapi guys? Huyu msichana tuseme tu, na ni mtu anashindanga akicheza games TikTok. Rent yake peke yake inasemekana analipa 200,000. Huyu msichana kwa mwezi anaweza kuwa anatengeneza mamilioni ngapi? Huyu msichana wakati mliona juzi alikuwa na trend, wakati alikuwa ameenda sijui kwa Burkina Faso, mliona watu walikuwa wanamtumia pesa kupindukia. Huyu msichana guys, TikTokers wote kama wanaweza wakafungua WhatsApp group, kila TikTokers wenye wanga wanacheza na wao game, yani hawa TikTokers wa drama hawa, TikTokers wa drama hawa, unajua hawa TikTokers wanakuwa na chama, kila mtu amtumia tu 20,000 20,000, wakina Anabenta 30,000. Unataka kuniambia msichana hata zika baba yake lazima tu walete till kwa mtandao achangiwe pesa? Kwani hawa TikTokers ama hawa Kenyan celebrity wanachukuanga watu waje? Kama SHERYL GABRIELLA pesa zenye ametengeneza hizo miaka zake zote hawezi akatoa hata 30,000 ndani ya kununulia baba yake jeneza. Yeye anaona uchungu kutoa pesa zenye amekuwa akichangiwa kununulia baba yake jeneza, lazima tu zitoke kwa watu wengine. Mimi sometimes wanga nakaa hivi mpaka najiuliza maswali. Mtu awatusi, awaambie venye amnanga pesa, vile yeye ako na pesa. Alafu hata wiki 2 hazijaisha ameua baba yake na stress, alafu tena anakuja tena kuwaambia tena mchangishe, na to make the matter worse, mpaka ametoa mpaka pay bill ya kutuma pesa. My friend, watu wengine hawananga haya kabisa. Kuna watu tu yani walizaliwangwa bila haya, yani wao wanajua yani ni lazima Wakenya watumie, ni kama wao waliumbwa kukuja tu duniani kulelewa na watu, yani pesa za watu wazinanga kazi. Unajua mimi nashanganga sana, yani unataka kuniambia yani celebrity mzima hauwezi hata 30,000. Unajua guys, wacha nikwambie kuna vitu zingine mimi yani nikikuja niwaambie watu ya kwamba nimepata msiba na yenyewe watu wanaona kweli nateseka, lakini wewe unabragia watu, unaonyesha watu venye unaishi nyumba ya 200,000, unaonyesha watu venye umechangiwa pesa mingi, venye mabrand zinakulipa pesa mingi. Jeneza ushago ni pesa ngapi? Na kumbuka huyu baba ni baba labda mwenye na ambaye hamjaonana kwa muda. Huyu ni baba mwenye alikutupanga labda ukiwa mdogo akakukataa, lakini juu wewe umetumiwa tu message na watu wa kwao ukaambiwa ya kwamba Sheryl, baba yako mzazi mwenye alikuzaa amekufa. Sasa wewe ukaona bas, kama Brian Chira alichangiwango pesa milioni 8, hata mimi naweza changiwa. Yani mtu anakaa hivi anaangalia anaona, yani wenyewe watu, kuna watu tu kuinja my friend wamelaaniwa. Guys, mitandaoni kumewaka moto bana, mitandaoni kumewaka moto, mitandaoni kumewaka moto. Watu wanachamba huyu msichana right, left and center.
Tulisema 2026 kila mtu apunguze advice na wache mambo ya watu, lakini mimi hii nayo nitaingilia kidogo tu, si ndani sana. Jana nimeingia kwa live ya SHERYL GABRIELLA, alikuwa anachangiwa ya, na si vibaya kuchangiwa, hata mimi nilichangiwa wakati nilikuwa na shida and nika appreciate, but before nichangiwe kuna vitu nilisemanga na zikakwaza watu sana before sasa nikuje nichangiwe. I didn't know one day one time nitahitaji watu. Sikudhani siku moja nitahitaji watu. So before GABRIELLA achangiwe, alisimama kwa live fulani akasema akona brand zinamlipa pesa mingi, yeye ana make 100,000 monthly, 500 monthly and so So that thing. Najua mnasema msikumbushe mtu alichokifanya hapo baadaye, maybe hakuwa anakijua. But kwa wewe unataka kujikuta kwa hii situation, mind your language, because mimi for now, right now I mind my own language so much. Nisikwaze kitu, niseme kitu itumiwe against me. Na ndio maana unasikiaga polisi akikushika anakuambia anything that you say it will be gonna use against you in the court of law. Sio court of law peke yake, hata hapa TikTok is a court of law. Nikaingia kwa comment section like what? What? Mtu alikuwa anatuambia anachanga anapata 500,000 monthly. Na sisi unataka pesa yetu shilingi 10 ya nini tukuchangishe mazishi ya baba yako? I was like, what? You should mind what you are saying to people. Watu ni pesa, watu ndio pesa. Ili kwa machache mimi naambia Gabriela pole pole kabisa kwa kufiwa na baba yako. Na Mungu akupatie roho nyepesi. Yeah. Have a great time. Na tujifunze.
Wanamchamba guys. Hujaiona mwanamke mjinga kama ati SHERYL GABRIELLA. Imagine. Utusi watu tena ukuje bado uwaombe pesa. Unaomba watu pesa na we mwenyewe uko na pesa. Ni uchungu bana, ni uchungu guys, ni uchungu. Watu wamesema kama ni lazima wamchangie, lazima atengeneze video akiapolojizia wa Kenya. Sijui kama mnanipata. Lazima aapologizie wa Kenya. Sababu there is no way wewe utaambia watu ya kwamba wewe ni tajiri unatengenezanga pesa mingi sana, ukiwatusingi, ukiwaambianga venye wao ni wajinga, alafu tena unakuja kuwaambia ati umekufiwa wakuchangie. Kwani kuchangiwa my friend ni lazima? Kwani ni lazima? Hata zile familia maskini zaidi zenye na ambazo hazinanga hata pesa. Hakuna siku familia huko ushago ishawahi kupoteza mtu na wakashindwa kumzika. Bwana watu bwana, mumetuzoea sana bwana. Watu hii nje, watu wametuzoea huku nje bwana. Wewe unaamka tu asubuhi unakuta umewekwa kwa WhatsApp group za michango. Lakini my friend, kuna watu wanachangisha genuinely, lakini wengine my friend wanatekia advantage. Wanatekia advantage. Wanatekia advantage. Na hizo ni laana my friend. Ndio maana hata unaona hata watu wanaanikwa kwa mitandao. Hizo ni laana, laana mbaya sana. Anyway guys, sijui maoni yenu ni gani guys. Hebu tusikie maoni ya Wakenya alafu tukutane kwa comment section muniambie maoni yenu. What do you think about this? Au vipi? So bila kupoteza wakati guys, let's go guys, let's go. Let's go.
Juzi SHERYL ametuongelesha matope hapa, hata mwezi jaisha, akikuja kusema venye she has sijui 500 million from which brand. All of a sudden now mnataka TikTokers waanze kusanya poor people that cannot even be fed with 100 bob ya unga. A person who cannot afford 50 bob ya unga, you want the person now aanze kuchanga aje? Ongelesheni watu vizuri bwana, hakuna mtu ataishi hapa milele bwana. Shida iko kwa kila boma. Ala? Ongelesheni watu vizuri hapa TikTok. Ni nini haishangi? Where is Jomo Kenyatta? Where is akina Moi? Akina Biwott, hitman of all times. Where is Nicholas Biwott? JM Kariuki wa Nikuni. Tom Mboya wako wapi? Ha? Bob Collymore wako wapi? Tob Cohen wako wapi? Raila Odinga wako wapi? Ongelesheni watu vizuri hapa bwana, choke. Si ati mkiwa na pesa ati you are brokies. Sasa pesa ikiisha mnakuja we expect brokies wachange. Yupo ni tunawaogopa. Choke bwana. Ongelesheni watu hapa vizuri bana. Ongelesheni watu vizuri kwa hii app bwana. Hakuna mtu akona pesa hapa. Nyinyi wote mnategemea wababa na kunyongesha watu left, right and center. Lazima uchi zenyu muonekane ndio mu. Ongelesheni watu vizuri hapa kwa hii TikTok guo. Mimi sipendangi watu wako na standard za kifala. Standard gani nyinyi mko nazo hapa? Ongelesheni watu vizuri kwa hii platform bana. If you know very well you will one day need people, talk to people the way you will need them. Acheni ujinga hapa. Matanga akipatikana enda kwa mchango za watu. Nobody is special, nobody is above death. Hakuna mtu akujue kifo. Matanga ikipatika enda kwa mtanga za watu. Okay. Guys, whoever is calling me, stop calling me.
Ongelesheni watu vizuri kwa hii app. Ongelesheni watu vizuri kwa hii app. Sawa sawa, eh. We need everybody, we need everybody to come together. Maneno ya matanga ukisikia mtu anachangiwa, kimbia kwa mchango. Hata kama si wewe utachanga, watu wako watachanga. Unaona venye sasa watu wanachanga kwa Sheryl. Tutakimbia kwa Sheryl kama Mondi FM. Hata kama mimi sitachanga, lakini your presence there will be counted one day. Choke. Wacheni kujifanya mama wa kijiji venye wako na pesa, matanga ikifika wanaita watu wa kijiji wachange. The same way ulikuwa unatunulia mapua tukichanga zetu, ndio tutakuinulia mapua. Choke bwana, mnaogopa watu pa TikTok, mnaogopa nani? Mnaogopa nani pa TikTok? Ha? Ambia watu kweli. Matanga inapata kila mtu. Ukisikia watu wanachanga kwa Kolo, kimbia tu na watu wako, hata kama hutachanga, kuna mtu wako atachanga. Very important. Kimbia kwa watu kuna mchango, wacha tuende Zakapela tuchange. Ukisikia kuna mchango pahali, watu wachange. Tumeelewana? Watu wachange. Tumeelewana? Ukisikia kuna mchango pahali, kimbia uchange. Sheryl Gabriella kujangi mchango za watu, Mwajei kujangi mchango za watu, Marylinda kujangi mchango za watu. All of a sudden upe kupiri ukae ni watu control us wote. Mnatomba akili za nani hapa TikTok? Nyinyi akina nani? Nyinyi akina nani? Shida inapata kila mtu. Leo itapata Fei na mzungu wake, kesho ipate Cindy na broki yake. Hivyo msiba inapata kila mtu. Lakini Cindy alikuja kwa nani?
Hivyo ndio niliwaambia watu wa Kisumu.
Wow. Hivyo.
Akina Sube Beto waendangi matanga.
Okay.
Sida inapiga hodi. Sida inapiganga hodi kila mahali.
Ani sasa shida juzi hapa mi siogopi kusema. Juzi hapa Sheryl alikuja kutusomea net worth yake. One month ijaisha. Akiita watu broki broki. I earned you up a million from what brand? I earned 10 billion from what brand is that one? Sasa mama brands wako wapi? Where are the brands? Watu wa learn ku live na watu. Live well with people. Kama kuna mchango kwa Cindy, kimbia kwa Cindy. Hata si wewe uchange, watu wako wachange. Sawa sawa. I'm just educating guys. Mimi sikatai watu wasichange, lakini teach people to live well with people. Siku moja hautakuwa hapo chini uandike tu atuchangi, lakini utakuwa umesaidia huyu msichana. Ok dag ji kamano. Maisha unaishi na watu kwa closeness ya Cindy nahudhuria, ya Kolo nahudhuria. Sheryl ikifika, we are very ready. Tunakimbia kwa Sheryl sisi wote. Sawa sawa. Until it is your turn, that is when you will know importance of being close to these people. That is when you will know importance of being close to people on TikTok. What I'm saying is very important. What you are writing there is none of my business. So, very important. Teach these people. Akina Marylinda. I've never seen Marylinda anywhere. Anywhere, hata nini. Yeye anakwanga dunia yake. We are hoping very well that one day shida ikipata Marylinda, venye tu amejiisolate, hivyo ndio itajiisolate na mashida zake. Wawinjire maber. I've never seen Mwajei anywhere with those millions wanna make TikTok. We are hoping that one day shida ikipata Mwajei na hizo milioni zake, she will handle the problem with the million. Uwinjire maber. Hata kwa society, hata wamama nyinyi mnajua, mama mwenye akujangi kwa chama, chama yake watu hawaendangi.
Hey, amamwa
Sawa.
Ano.
Yikes. Omondi ni nini mbaya jamani?
Wewe huwezi elewa, pigia mzungu yako labda hata
Why you so
We, sijui ni baba ya Sheryl ama ni babu yake ndiye amekufa, because alikuwa jana anachangisha kwa live. Wakenya wameanza kumkumbusha venye alisema yeye ako na brands zinamlipa, ako karibu na ako na brands sijui tano zinamlipa. Alisema a lot of things, akisema watu wanakuwa harsh na kwa comment section na analipa rent 200K a month. Okay, wacha tutupe hiyo aside. Alisema akiwa na hasira because of the video that leaked. People were harsh on her. Hebu mumu understand, alikuwa amejam, like alikuwa na hasira because hamkukuwa polite on her. So now ako ana grieve. Mumuhurumie na mumchangie guys, kwa sababu it is so hard to lose a person that you're close to. Like for her, ana grieve sahi. Mumpatie time a grieve. Wenye wanachanga wamchangie, wenye pia hawawezi mchangia, it is okay. It is okay. So msikuwe harsh sana kwa Sheryl Gabriella. Anyway, Mungu nawaombea tu sana yeye na familia yake waweze kucomfortiwa na all shall be well.
chini tu.
Cindy ni mtu akipata shida ya TikTok, hata sitauliza ni ukweli ama shida na namba ya tunaweka wapi, because of how she has been there for people. Somebody like Cindy. Cindy akipata shida hapa TikTok, hata hatutauliza kama ni ukweli, tutakuwa tumeshachangia Cindy because venye anakwanga karibu na watu. Sawa sawa, hivyo. That is hata kwa society, hata kwa kijiji siku hizi. Kijiji siku hizi kuna chama mingi sana. Kuna watu mama yeye wanatoa hii. Kama utoangi za watu, hawezi tolewa. So wacheni kudanganya SHERYL GABRIELLA hapa. Mwambieni poka neno ka Sheryl kwa matanga za watu. Sijai muona, sijaiona Marylinda kwa matanga za watu. Sijai muona, sijaiona Morojo Luininga Mwajei kwa matanga za watu. Sijaiona hata kwa kanisa. Wakati you don't take part in activities, wanakuachana na wewe, wanakuexcommunicate, wanakuacha huko. Live well with people whether you have money or not. Whether you have money or not, live well with people. Enda kwa vitu za watu, kaa kama ni mchango ya mtu, enda tu toa hata thao mbili. Very important. It will help you one day. It will be used as a sign of goodwill that you are there for people. Wacheni kudanganya huyu msichana. Nyinyi ndio mlidanganya hapa juzi hapa. Oh, tuna chai yako hatukunywi, kuma yake mlispread dunia mzima. Mkimdanganya juzi hapa. Chai yako hatukunywi Sheryl, hatukunywi chai yako, lakini video yako mlisambaza kuliko hata it was the most viewed video in the world. Mkimdanganya hapa. Chai yako hatukunywi. Chai yako, chai yako hatukunywi. Hatukunywi. Kwa hiyo muone video nimekutumia. Chai yako hatukunywi. Umeona hiyo video? Chai yako nani? Umeona hiyo video nimetuma kwa group? Chai yako hatukunywi. Hiyo video nimetuma kwa group ya WhatsApp. Chai yako hatukunywi, upeko piri ukai. Upeko piri ukai, mnamdanganya msichana mwenyewe kwa nini? Mwambieni ukweli. Juzi mmetuma kuma yake hapa. Hakuna WhatsApp group haina kuma ya udem. Hakuna. Kila pahali, kila pahali. Lakini conversation hatukunywi. Hatukunywi, hatukunywi, hatukunywi. Lakini uchi yake mna spread kuliko wildfire. Acha ni ujinga bwana. Mimi hakuna kitu mnaweza niambia. Hakuna comment mnaweza niandikia hapo sijaandikiwa mzee. Sawa. Lakini ambieni SHERYL GABRIELLA ukweli. Watu wengine matanga inapata mtu yoyote. Ambieni kina Marylinda waanze kuenda matanga za watu. Akina Frankie, ule Frankie moja, huyo wa tap tap. Ambieni akina Frankie waanze kusimama na watu wengine. I've never seen them kwa mchango yote. Kwani ni kesho? Alafu Mali Safi akiongea mnaambia Mali Safi ati Mali Safi nyamaza, uko na wivu. Wivu gani Mali Safi yako nayo? We have to tell the truth. If you don't want to listen to the truth, go fuck yourself. Kwani tunakea, kuna mtu tunabembeleza hapa? Kama hutaki kujua ukweli, aende ujidinye huko na mwiko. Ala? Ambieni Marylinda wakuje kwa mchango. Wakati mtu ngana anachangiwa, unakimbia haraka haraka na watu wako. Hata utoe 10,000 ama 5,000 cumulatively. Is making sense. Tutaandika pahali Cindy aliwahi changa 20K kwa Zaka Pela. Very nice. Wakati atapata shida, we will run very fast. Hey, Cindy anasaidianga watu. We will run very fast. Wakati peko piri ukae ni mnatuambia nini nyinyi? Ununga. Ununga. Akina Prince Mwiti wa learn kuenda kwa matanga za watu. Let them learn kuhudhuria burials. Let them learn kuhudhuria mashida za watu. Kwani mnaogopa kwa mtawapeleka wapi? Watawapeleka wapi? Mtu atakupeleka wapi hapa TikTok? Sawa. Ambine kina Mwiti, kina Bansi, kila mtu, sijui wote wa learn kusimama na watu kwa mchango. Ni ya maana sana. The only unity we can have on TikTok is through we stand with people kwa funeral. It's okay? Ubonga kai. Marylinda umesikia? Marylinda Mwajei, SHERYL GABRIELLA, Frankie. Tap Tap will never pay your funeral expenses. Be close to people. Be close to people. Kama kuna mchango pahali, changa. Kama kuna mtu amepata shida, saidia. They will be used against you. Whatever you do today determine what people will do to you tomorrow.
Mtu anasema hata boy child.
Whatever you do today. Wote, kwani mnawaogopa watawapeleka wapi? Mnaogopa nani hapa TikTok? Wote. Whatever they do today will be done to them tomorrow.
Angel, wewe ndio nitakublock hiyo mkundu toka hapa.
Because Cindy amekuwa akihudhuria matanga za watu, amekuwa akisaidia watu. Cindy, wewe ulienda matanga ya Tori Ndiema. Chairperson ya matanga Kokomo Victor Pinyori alitupatia funeral Breakdown ya matanga. Pesa ilisanywa kwa hiyo matanga total ni 3,930,872. Sikiza tena, 3,930,872. Pesa yote imetumika kwa hiyo matanga ni 3,932,074 bob. In other words, ati wametumia out of 3 3.93 million waliongeza mpaka 1500 kwa mfuko yao, yani walikuwa less na 1500 on top of 4 million watu walichanga, yani walikuwa mpaka less na 1500 kwa hiyo pesa. Bwana, wacheni kutomba akili za watu nyinyi pia Wajaluo. Wacheni kutomba akili za watu pa TikTok bwana. Matanga gani yenye mtu anatumia 4 million? Hii iko ng'ato gi 4 million, mama ako njaa, mama anakopa kwa kijiji. Hamwezi angalia hata mama mwachie milioni 1. Kokomo Victor Pinyuri. Ufuo mromnade. Uiko ng'ato, uiko wuod ng'ato gi 4 million. Mama alame amelala njaa. Hata watoto amewacha amenalala njaa. Hawana hata school fees, hawana hata pahali pa kulala. Ati catering ilichukua 1.6 million. Like the fuck? Hakuna wengine mngeweka hapo.
Catering mwenye hata Sikukula, tulinunua chakula. Wapi?
Catering ilichukua 1.6 million, mlikuwa mnafika nini?
Wapi huko hata chakula eish. Oh God, Cindy, I don't want to talk. Ameshakufa.
No, we have to say the truth. We make corrections. Next time wataiba pesa yote ya mchanga mtanga waende nayo.
Hao walikula pesa huko kwa Tony.
Ah, matanga gani yenye mtu Guys, mtu watu wanachanga 3.93 million.
Chakula peke yake ilikuwa stress, shida tupu.
3.9 million Kenya shillings, eti sasa wametumia 3.92. In other words, wametumia pesa mingi kuliko yenye watu walichanga. Mlikuwa mnafanya nini na pesa? Wacheni ujinga Wajaluo bwana. Wacheni kusifu kifo hivyo. Ai. 3 million unazika nayo mtu na mama yake hata mvua inamnyeshea kwa nyumba. Ha? Min gi odak e od lowo hiki milion 3. Kokomo Victor Pinyuri. Surely bro. Hata 1000 ya kuachia mtoto yake hakuna. Ni catering 1.6 million catering. No, tedango. It is only Luo land where naonanga hii tabia kwa Wajaluo. Wajaluo wanaweza zika mtu na 10 million. Kesho hii mama yake anaenda kukopa kwa soko. Mama ya huyu mtu amezikwa. Hizi ndio vinaonanga hapa. Hii kuganya hii kunyanya tini milioni apar. To kiny neti idhi kwetu center. Kolo catering ni nini? Where I come from, there are those people who offer cooking services in funerals. You just tell them the expected number of guests and the type of food you would want to be cooked. Then they give the food budget plus the tents. Some of them come with music system. Some of them come with chairs. The established ones come with dome tent. Okay? Those ones are called catering. Ni venye tunaongea kwa Kijaluo. You guys say catering, we say catering kwa Kijaluo. Sawa sawa. Eh. Jokata. So hiyo catering ndio naongelelea. So imesaidia Wajaluo sana and the other tribes as well ku organize funerals. Unachukua tu unaenda tu badala ya kuhire. Kitambo we used to borrow utensils. Eh, Mama Ojoki, Mama Njoki, hebu letee sahani 10. Mama Kamau, niletee sahani tu, leta zenye uko nazo. After matanga, Mama Njoki anadai sahani zake zimepasuka, Mama Kamau sahani zake zimepasuka, sijui nani sahani zake zimeibiwa. So it used to create a very chaos in the village. So what happened is they designed, kila mtu alikuja na hiyo kata. Kama unaishi mbali, Mr. Dungu, how are you doing? Ebu niwekee 5000 kwa M-Pesa, nataka kuenda Kisii. Ha? Tumeelewana? Lwenyi biro okay. Kila mtu ajue venye atafanya, lakini mjue siku ya nyani kukufa. Unajaribu kupanda miti unashuka tu bana. Unajaribu kupanda miti hata umepewa mpaka clippers za kuclip miti inateleza tu. Hapa mbele niliwaambia vita inakuja, na hiyo vita it will be eye opener. Umejua hakuna kitu mzuri kama wanawake wawili, andika chini, wanawake wawili waliokuwa marafiki ya dhati wakosane, tunakunywanga chai ya 40, tunakunywanga chai ya 40. Marafiki wawili walikuwa na mapenzi ya dhati, wakikosana tunakunywa chai ya 40. Yeah. Chai biro mbele kai. Okay? Yeah. Hiyo mkae mkijua, mjue chai inakuja hapa.
Sawa? Yeah. Mimi kama Scholastica nishakaa kiti ya mbele, nimecharge simu zote, wifi nimeload ya hiyo siku.
Scholastica inamaanisha nini?
Nini sticker yenye kona kola? Kama hizo inaekana kwa status ukiandika namba uchangiwe. Tumeelewana? Ambeni mpaka kina King Tizian wote wakujange kwa mchango. Shida inapata watu wote. King Tizian or whoever king you are, King Mathayo, kujanga kwa mchango za watu. This thing I'm telling everybody. Shida yudo ngata ngata. Sawa? Mimi kama scholar wa TikTok na naarifu watu whether uko na Audi, whether uko na Volkswagen, whether uko na V8, whether uko na TXL, TSZG, uko na PZWC, we don't care about your vehicles. Kujeni kwa mchango za watu. Very important. Chieng' moro shida bro yuki to dhano bro konyi. Sawa sawa, King Tizian. Yeah.
By the way, kuna watu hapa hiyo time yenye unawapatia pesa ni wazuri, ukishakufa hata matanga yako hatakuja. Mimi nao nitalia mpaka machozi toke. Lakini kuna watu guys, Sitaki tu kuongea, sitaki niblokiwe.
We bado unaogopa block? Mimi block inaogopa ni ya Mungu peke yake. Wewe unaogopa block ya binadamu mwenzako? Wa?
Umenona yenyewe.
Haya. Ni nini sijaongelelea? Ha? Let me say something here. And I don't care who listens and who don't listen. Mi bora nimeisema. Faith amefanya nini? Faith umefanyia watu nini hapa?
Sijasema kitu.
Sasa hii unafaa kuwa unafurahisha mwanaume. Uko wapi?
Niko Nairobi, nataka kwenda nyumbani.
Unafaa kuwa unafurahisha mwanaume pale WhatsApp. Chukua dildo na Rose. Haraka.
I don't do that.
Chemusha kinembe haraka bana. Lazima furahisha, usijifanye ufanyangi hizi vitu. Usiwahi jifanya innocent. I hate people like this. Hakuna mtu which one?
Wewe Omondi, si kila mtu kenye unafikiria wanafanya ndio wanafanya wewe.
Ah, nani afanyi? Nani kama brand ambassadors wanatoa mpaka nguo.
Hapana.
Sasa wewe ni nani? Kama brand ambassadors wanatoa mpaka nguo kwa kamera.
Wewe
Kuruito ininga.
sasa si kila mtu ako na hizo tabia za kila mtu. Kila mtu ameza zenye
Tabia gani? Kwa ne the moment you are in a long distance relationship, one thing that must work, you have entertain the man, entertain the man, entertain the man.
Haya. Ah, it's not a must. It's not.
Huwezi kuwa na mwanaume anakaa abroad na umuonyeshi pussy. Wacha ujinga na wewe pia.
Unaweza muonyesha but si lazima.
Shuka hapa. Shuka hapa ukajifanyia watu wa Kristo huko wa SDA umbwa. Ipani wewe ndio kwanza kunyonga ama kama celebrities wa TikTok wanatoa nguo, wewe ni nani? Mr. Gengo wanajifanya mafala mbele ya watu. Uko kwa long distance relationship na mtu miaka 7 na tujai muonyesha kuuma umbwa. Yaani utanganye huko akina mali safi. Nguo. Sakangi watu wa kujifanya hapa wazi. Unajifanya saint hapo unajifanya ku. Kwanza kulikuwa relationship long distance relationship. Kwenda huko na mzungu yako. Tia. Ndio kwanza kudate mzungu ama bado ujikae. Ni hivi ndio unajifanyanga hapa, kume ikishaonekana hapa kesho, depression. Depression. Kubali. Hakuna msichana yoyote yako kwa long distance relationship here in Kenya mwenye kuma yake huyu mtu wako naye huko juu hana. Usiku lazima uentertain mwanaume. How? Baby twende tuoge. Baby kefanya nini? Ako na karosa hapo kando ya kitanda, ipeko pirika yenu unajifanya hapa. Unadhani sisi tumekuja TikTok leo unajifanya hapa. Unadhani sisi tumekuja TikTok leo standard ni ngai kai. Whom are you putting standards for? Kama unapenda Omondi, say I'm toxic. I hope you guys are toxic. Yeah, you tell some of the truth. Na dumiro peko piere kanadi. Guys, I'm toxic. It's okay. Hakuna kitu inaniudhingi kama dem ana date mtu wa majuu. Kwanza kujiba, mimi sifanyangi hizo vitu.
The other one I was telling. Ah! Thank you. Thank you, Divo. Thank you so much. Guys, hebu mniongezee la kitengi zingine. Mali ya Kibe ama nadanganya? Uwezi kaa kwa long distance na mtu uko Kenya, alafu unakuja kujifanya hapa tia sifanyangi hizo vitu. Hizo sifanyangi. Naweza kupiga makofi. Be open to yourself. Be open to yourself. Kama celebrities kubwa kubwa TikTok wanatoa nguo ndio walipe rent, wewe unajifanya hapa tu entertain. It is part and parcel of that life. We've been there before. You have to entertain. God bless you. Could you please add me too? Sitaki watu wanajifanya guys. I want people who resonate so well. Kolo the Mosa alisema anaenda kushika Kanjo wa Ruiru. Huyu ni kelele namsumbua. Wacha na katanyamazishwa tu. Anafikiria TikTok viewers na forex you can store the system. Tulia tu, atanyamazishwa. Kanjo is a row of cartels, my friend. Kanjo is a team of cartels. Cartel yenye inaanzia State House ikiteremka chini tu. So wachana huyo juu kitu anafanya. Huyo anatafuta viewers na like na kuonekana na simama na mdemu wake. He knows absolute nothing.
Uniamini ama usiniamini, but one thing I can assure you, one day you'll come and say Clarence alisemanga hii kitu. Let me tell you one thing. Kenyan industry inakuanga na mambo yake. Spiritual, ukiangalia Kenyan industry kuna mambo inaendeleanga hapo poa, bado haijabainika ni nini inaendeleanga hapo poa. But one day you'll come and relate with this video. Something has to be done. Hii Kenyan industry kuna kitu inaendeleanga kisirisiri, and one day watu tutakuja kuona ama watu mtakuja kuona. Unajua watu wajanja kama sisi tushaona mbele na tunajua something is not okay. For example, tell me why content creator mzuri kama Sheryl Gabriel, si ndio? Huyu ni dem watu wanamrespect, content yake inakuwa imeenda shule, sio dem tuna expect ama unaweza dhani anateseka kimaisha sasa anakosa hadi chakula ama bla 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 vitu kama hizo. But tunapata bado ati yeye bado watu tunamuongelea, kuna sex tape yake imetrend, kuna clip yake ya nudes imetrend. Hiyo kitu ukiangalia, it was not accidentally recorded. Ye mwenyewe ameseti kamera hapo, akakuja mbele ya kamera, akatoa nguo, akaenda, akainama, mwenyewe akaanza kuonesha ile mambo alikuwa anaonesha, meaning it was not accidentally done. Mtu kama udem si dem tunaweza sema ana lack kitu fulani. Kwanza hao ni wale madem wako highly profiled. Unajua dem yote ako na do, huyo si dem unaweza mkuta hivi hivi, but unapata it's very unfortunately pia yeye amefall under this trap. Tunasikia pia kuna clip na trend, ukidhani ni rumors ama ukidhani clout, wewe unapata ni ukweli. Vitu kama hizo one day mtakuja ku understand kuna kitu inaendelea kwa industry. Sidhani kwa akili za udem akiwa normal anaweza furahishwa kufanya kitu kama yeye alifanya, and yet knowingly yeye anajua ni nani, ana stand chance gani hapa Kenya ama position gani, watu wanamjua. Sheryl Gabriel mtu anajulikana my friend, hata watoto wa high school wanamjua, sio mtu unahitaji kuintroduce ni, but unapata kitu kama hiyo anaifanya. The likes of kina Alisha Kanini akifanya vitu kama hizo, tuna understand hiyo ni kazi yao, lakini kwa watu kama hao ukisikia kitu kama hiyo, my friend, you just know something is wrong somewhere. Spiritually kuna kitu inaendeleanga na hii Kenyan industry. Sitaki kusema wanalazimishwa kurekodi hizi vitu ama ni sheria lazima ufanye kitu kama hii or they are being forced. I don't want to say that. But one day mtakuja kuelewa tu. Hii vitu zinafanyika si normal.